Jamii imekuwa na maswali mengi sana ambayo hayana majibu ndani yake, na inapotokea tatizo ndo wamekuwa wakitafuta msaada au kutafuta njia ambayo wanaweza kupata ili kusuluhisha matatizo yanayotokea kwa kuingia mitandaoni au kuwatafuta madaktari na kupata ufumbuzi zaidi. Chaneli hii ni ya afya ambayo tutaenda kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na afya, ambayo hatutaangalia umri au hatutaangalia rika, kwa maana ni watu wote, wazee, vijana na kwa watoto. Tutajifunza mambo mbalimbali kwa njia nyepesi zaidi, hata kwa ambaye hajasoma anaweza akajifunza na akaelewa zaidi. Na njia yetu ya kufanya wewe kuwa salama kipindi chote na kuepusha maradhi ya muda mrefu au kuepusha maradhi yasitokee, lakini anapotokea asiweze kuleta athari mbalimbali. Kwa hiyo hata kwa ambaye hajasoma, yeye kwa anaweza akasikiliza na kuelewa zaidi. Kwa hiyo ni vyema kuungana nami na kufuatilia channel hii kila wakati kwa kusubscribe na kupata taarifa mpya zaidi kila tutakapotoa madarasa mbalimbali kuhusiana na afya katika jamii, lakini pia watoto tutakuwa salama kipindi chote na kuepusha maswali ambayo yapo katika jamii au vitu ambavyo ukiviona unakuwa hauvijui. Kwa kupitia madarasa haya tutajifunza kupata maarifa mengi zaidi ya kiafya, ambapo tutakuwa salama kipindi chote katika jamii, na matatizo yatakapotokea hayatakuwa yenye madhara makubwa zaidi au yenye kuleta athari na kupelekea maradhi ya muda mrefu au vifo vya muda mrefu. Endelea kufuatilia channel hii. Leo tuelekee kwenye darasa jingine ambayo jamii itaenda kujifunza.
Dalili hatari kwa watoto wachanga ziko nyingi. Leo tutaangalia dalili moja ambayo watoto wengi sana wanapata au wengi wanajitokeza, ambayo mama anatakiwa kuwa nayo makini, na atakapoiona ni vyema kuzingatia kwa kuiondoa mapema zaidi, au kama itakushinda ukiwa nyumbani ni vyema kumwona mtaalamu wa afya na kukusaidia zaidi. Leo tutaona dalili ya tumbo au matatizo ya tumbo ambayo watoto wengi sana kumbana nayo. Miongoni mwa dalili ambazo zinajitokeza kwa upande wa tumbo, mtoto kukutana na changamoto ya choo, maanake hapati choo au choo chake kinakuwa kigumu na kidogo, na shida ya hewa tumboni au tumbo lake linakuwa na unguruma muda mrefu, na wakati wa kujisaidia anakuwa anatumia nguvu nyingi sana. Hii ni tatizo la gesi ambayo mtoto anakumbana nalo tumboni au hewa kuwa nyingi tumboni. Watoto wengi au mama wengi wamekuwa wakilalamika, lakini pia watoto wamekuwa wakitumia nguvu nyingi sana kwa kujisaidia na kupelekea kulia sana. Mama amekuwa na hofu ndani yake kuona namna gani ambavyo anaweza kumsaidia mtoto wake. Sasa leo jamii na mama tutaenda kujifunza namna gani ya kuondoa changamoto ambayo inajitokeza kwa mtoto ambaye ana tatizo la gesi. Ukiangalia message au ni ujumbe ambazo za watu wamenitafuta kwa sababu ya kuondoa hizo changamoto. Leo tujifunze namna ya kuondoa gesi tumboni, lakini tuone sababu ambazo zinaweza kupelekea kuwepo kwa gesi tumboni. Miongoni mwa sababu ambazo zinaweza kupelekea mtoto akapata gesi tumboni ni mtoto kuzaliwa kabla ya wakati, maanake ni mtoto njiti. Hii pia ni sababu mojawapo ambayo inaweza kupelekea mtoto akapata gesi tumboni. Nini cha kufanya hapa? Mama ambaye atakuwa amejifungua mtoto njiti, ni vyema kuzingatia namna ambavyo unaweza kunyonyesha mtoto wako, na kama unatumia mipira kumlisha mtoto wako au kutumia bomba la sindano kwa kumpatia mtoto wako maziwa au kutumia vile vikopo vya maziwa, ni vyema kuhakikisha ananyonya kwa mazingatio sahihi, na kama unatumia mipira basi usiruhusu hewa kuingia kupitia mipira na kupelekea mtoto kupata changamoto ya tumbo ambayo anaweza ikawa miongoni mwake ni kupata gesi tumboni. Hivyo vyema mama, ni vyema kuzingatia namna ambavyo unanyonyesha mtoto wako au kumpatia maziwa kupitia mipira au mabomba ya sindano kama unampatia ukiwa hospitalini. Lakini kama uko nyumbani ni kuzingatia namna ambavyo unaweza kunyonyesha mtoto wako akawa salama kipindi chote. Sababu ya pili ambayo inaweza kupelekea mtoto akapata gesi tumboni ni kuwa na maambukizi katika mfumo wake wa chakula, na inapelekea kupelekea gesi tumboni kwa mtoto. Huo mtoto anahisi gesi na wakati mwingine anashindwa kula au kutapika na kuwa na homa za mara kwa mara. Hii ni kiashiria kwamba mtoto apata maambukizi. Ni vyema mama kumwona daktari, na baadaye choo chake kinakuwa kinabadilika, kinakuwa na rangi tofauti, au mtoto anapelekea kuharisha baada ya kukosa choo siku mbili siku tatu, au tumbo lake kuuma muda mrefu. Kwa hiyo utaona mtoto anaharisha, ni kiashiria kwamba mtoto amepata maambukizi. Sababu ya tatu ambayo inaweza kupelekea mtoto wako kupata gesi tumboni ni mama kunyonyesha kwa kuto kuzingatia mazingatio sahihi. Inaweza ikawa mama haujui namna gani ya kunyonyesha, au ukawa unajua unapuuzia, au kutokana na changamoto ya uzazi mama ukashindwa kunyonyesha vile ambavyo unapaswa kutokea. Na hii kama itatokea hivyo, maana yake una hatari kubwa kumpelekea mtoto wako kukutana na changamoto ya gesi tumboni kwake au kuwa na hewa nyingi tumboni kwake. Kwa hiyo vyema mama kuzingatia zaidi ya kunyonyesha Na kama hauwezi au haujui, ni vyema kuwatafuta wataalamu mbalimbali, au unaweza ukanitafuta mimi nikakuelekeza kwa njia rahisi zaidi na ushuhuda wa video mbalimbali ambazo naweza nikakutumia na nikakuonyesha au ukaziangalia ukajua namna gani ya kunyonyesha na ikawa msaada kwako. Sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea mtoto akajawa na gesi tumboni, kumpatia vyakula tofauti ikiwemo maziwa ya kopo ambao ni msaada kwa mama ambao ni changamoto ya maziwa, anatumia maziwa ya kopo, lakini wengi baada ya kutumia kwa kipindi kirefu wanakuja na malalamiko kwamba mtoto wao ana changamoto ya choo au tumbo lao linaunguruma muda mrefu sana au hapati choo siku mbili siku tatu. Hebu fuatilia huyu miongoni mwa watu ambaye alikuwa anatumia maziwa ya kopo au mama ana changamoto ya maziwa na baadaye anakutana na changamoto hiyo ya gesi tumboni kwa mtoto wake. Sasa hapa nimemtolea maelekezo namna gani ambavyo akafanya na kumsaidia mtoto wake, lakini upande wa maziwa ya kopo pia ni sababu mojawapo ambayo inaweza kupelekea mtoto akapata shida ya gesi tumboni kwake au akajaa na hewa. Sababu ya mwisho ambayo inaweza kupelekea mtoto akajaa na gesi tumboni ni mtoto kulia sana, ingawa haina ushahidi wa moja kwa moja, lakini mtoto ambaye analia sana muda mrefu yeye anaweza pia akana na changamoto ya kujaa na gesi tumboni. Kwa hiyo vyema mama kumdhibiti mtoto wako kulia kwa kuangalia visababishi vyote ambavyo vinaweza vikawa sababu ya mtoto kuweza kupelekea kulia, ikiwemo mama kutokuwa na maziwa ya kutosha. Maanake mtoto anaponyonya wengi wanalalamika kwamba mtoto anyonyi au anavuta afu anaachia nyonyo, nikiashiria kwamba mama ana maziwa machache, mtoto akivuta kwamba hawezi akavuta au akivuta hakuna kinachotoka, atakupelekea mtoto kulia sana muda mrefu. Kwa hiyo mama zingatia maziwa, au kama mtoto atakuwa amejisaidia, kwa maana yake anahitaji kubadilishwa nguo. Kwa hiyo moja ya dalili ya kuonyesha ni kwamba atalia sana, au mtoto ambaye anataka kuelekea kulala huwa analia sana, au mtoto ambaye atakuwa kama amekaa vibaya au ametembelewa na mdudu na kumng'ata, basi atalia na kukupa ishara kwamba mama kuna kitu hakipo sawa. Kwa hiyo mtoto kulia sio jambo la ajabu sana, na itakapotokea amelia sana, basi tafuta sababu zote ambazo zinaweza kupelekea mtoto kulia, na kama hakuna sababu hata moja, ni vyema kumwona daktari kwa msaada zaidi, ila labda atakuwa na changamoto nyingine ya kiafya. Sasa namna bora kumsaidia huyu mtoto mwenye changamoto ya gesi ni mama kumweka begani muda mrefu baada ya kunyonya au kufanya mazoezi mbalimbali ya kuondoa gesi tumboni ambayo anaweza kuwa msaada kwako. Endelea kufuatilia chaneli hii, lakini kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe na kupata taarifa mpya zaidi kila tutakapotoa madarasa mbalimbali kuhusiana na afya. Chaneli hii ni ya afya na chaneli hii ni kwa watu wote. Wewe kama unahisi na rafiki yako na jamaa wako nafikiri akiingia kwenye chaneli hii anaweza kupata msaada, ni basi vyema kutembelea na kumsaidia au jamii kupata maarifa mbalimbali kuhusiana na changamoto za afya ambazo zinaweza zikatokea katika jamii na kuwafanya kuwa bora zaidi.
Inawezekana mtoto wako akawa na changamoto wakati wa kujisaidia, akawa anajamba sana au anatumia nguvu sana wakati wa kujisaidia na kupelekea kulia sana, au nasema mama mtoto wako ana mchango. Hii ni kutokana na gesi ambayo anao tumboni kwa mtoto wako. Sasa hapa nakuonyesha mazoezi ambayo unaweza ukafanya mtoto wako ukamsaidia akawa salama kipindi chote, au unaweza kuondoa gesi na kupata tatizo la mtoto ambaye ana changamoto ya choo. Unaweza kumfanyisha mazoezi akapata choo ndani ya muda mchache au masaa machache yajayo. Kwa ni vyema kuzingatia mazoezi na kumfanya kuwa bora zaidi. Kikubwa ambacho hapa nataka kusema, hakuna dawa ambayo inaweza kumsaidia mtoto, zaidi tutamfanyia mazoezi ya kumasaji na mazoezi ya nyonga kama hivyo ambavyo unaona ni wakati wote. Hapa tunashauri mama asifanye mazoezi akiwa mtoto ametoka kula. Yaani maana utakaponyonyesha umweke begani mtoto afu mlaze ubavu wa kushoto. Baadaye ukitaka kunyonyesha tena ndio unafanya mazoezi muda mrefu zaidi, wewe kama hivyo ambavyo unafanya, kisha utaona wewe matokeo haya.
Okay.